Fanya blunder, nilitokeaga karibu na stenje, kumbe mambanga wananiona. Sikuendaga far, nilistukaga nimepigiagwa moja ya juu pa pa pa. Kuangalia, nilijua nikifanya anything stupid na ule sanse atanishanda. Hivyo hivyo nilikuwa nililala tu chini juu nilikuwa najua ni nini anataka kufanya. Akakuja mbio, mwenzake akakuja na yeye amemfuata. Ausikia angenipiga. Huu mwingine nilimwambiaga usimgonge, anatakikana na koti, usimgonge, anatakikana na koti. Sasa mimi nimekabambwa nikapelekwa Mbwenya. Mambo sasa nimepelekwa Mbwenya, sasa nafikiria sasa ni noma ya kushikwa na imposition juu sasa hiyo nilikuwa bado na nyamu yangu. Sasa ujue ningejiguza tu angenishanda na ingekuwa ni ukweli juu ningepigwa katava, hiyo si mbonoko, ningeonekana niko nayo. Kwa hivyo juu nilikuwa najijua, ndio nililala immediately na mkono, si kujaribu kufanya anything stupid ati unajua ukipigiwa juu na ujue ni wewe, ukanyage step mbili ama akubambe akuambie ugeuke uende, ujue ni kugonga na kugonga. Sasa vile alinipigiaga na vile niligeuka nikaona vile wamejiweka, nilidoze, unaona? Na juu nilikuwa najua ile kitu niko nayo, kwa hivyo si kujitingisha, niligoja mpaka akam. Sawa, after ameambiwa ndio huyu mmoja kuniguzaguza akasikia kitu. DCI akosagi gloves, akaeka gloves, akashika ile nyamu akaeka kwa pepa. Kwanza alishika na kitambaa, wakiwa naenda mwenzake sijui alikuwa na kienvelope akakiweka hapo nda. Sasa ndio ile bude ipelekwe dusting nini, ionekane ishaifanya noma ngapi, unaona?
Brown, inakuwaje bazu?
Niko poa baby mabda, niko bie.
Uko freshi? Mazee tumerudi tena. So kwanza ulisema watu hukuita mzungu Kenya Kimbo. Mzungu Kenya Kimbo inamaanisha nini?
Kenya Kimbo inakuwaga wale walami waliwachagua na mabuda zao, ikakuwa ni masafara huku kwa street. Sasa juu mi kaa mimi nilikuwa na gamble kila mahali. Sasa after nimesota sasa ndio ikakuwaga mi ni Kenya Kimbo. Lakini mbeleni sikuwa Kenya Kimbo juu hata kujuana ilikuwaga ni blunder after nimeanza kuwa in tracks na drugs na nini. Sasa hiyo ilikujaga after nimesota niko kwa street. Ndio hizo majina nilikutanaga nazo, unaona? Watoto wa malaya, unaona? Serikali ikikubamba, ungefuata baba yako, hizo vitu, unaona? Wewe mtoto wa malaya, kaa ndani, anakugonga, umekaa huko. Sasa hizo majina ndio unapata watu walikuwa exposed nazo, unaona? Nikakuwa ukiniita mbele nilikuwa nakula ganare mpaka inabaki na kurudia na kuuliza rada umeniita nitaje na kuingia ingia kimangumi ama inaanza wo. Lakini nikakujaga nikaona ai, nisipo accept nitakuwa napata shida du daily, watu wana majina, unaona? Nikakubali hizo majina ni hivyo ziko na ndivyo wanajua.
So ukiitwa jina yote uko best.
Mi niko best.
Alafu journey yako ya ugangster. Umegrow up as a pointy.
Mimi kugrow up, nili grow up juu familia yangu ilikuwa inanipenda tu sana, kwanza mabrother zangu sana, mabrother zangu wameni raise design shule shule sana. Kugrow up nili grow up mzuri, lakini after nishaanza kuwa ile nimeanza kuwa adolescent sasa, nikaanza kushikana na matimu wengine huko street, timu mbaya mbaya, unaona? Yaani nikiwa hapo kumbe nasikiza zile vitu wanafanya, naona hata wakifanya kumbe inaletaga hivi. Pia mi nikaanza kufanyaga hii,
Yeah.
nikaanzaga kuspoiligi jina yangu.
Wambugu, juu huko ananijua Wambugu. Wambugu, wona wachana na Wambugu, ugutuika mwizi. Hivyo ndio hasa wazazi wa huku walikuwa wanafundishaga watoto wao, mpaka wale watu nimesoma nao.
Yes.
Unapata yani mimi yangu sasa ilianzaga kuharibikiaga hapo nikiwa dole.
So ni peer pressure ilikupeleka kwa crime ama ni poverty?
Si poverty, ni peer pressure. Juu nikisema poverty hiyo nitakuwa naekelea mkuru. Mi nitasema ni peer pressure na mimi kukosa kujinauo kwa hiyo time na ile miaka nilikuwa nayo. Nikaona kuwa gang ni kuwa kila kitu na ambapo ni kujisahau. Kuwa gang ilileteaga vitu zingine sikuwa na expect nitawahi kutana nazo kwa maisha yangu. Juu sikuwa najuaga kuna mahali kaa jela, sikuwa najuaga kitu kaa hiyo. Mi nilikuwa najuaga noma ukifanya unabambwa, unashikwa stenje, watu wako wanakuja wanapeana do inaisha. Kumbe kulikuwa na beyond that.
Jela.
Kuna mahali kama gereza.
Now that umemention jela, kwa lifetime yako umeenda jela mara ngapi?
Jela nimeingia ingia. Jela nimeingia ingia mara 10 na
10 na.
10 na hapa mahali kwetu, mahali nimezaliwa 10 na. Hatujaongelelea huko kwingine nimeshikiwa.
Acha tuanze na mara yako ya kwanza jela. Ilikuwa ni ngori gani?
Kubambwa mara yangu ya first kuingia ndonyo nilikuwa innocent sana. Na nakumbukaga guka yangu ndiye alinikujiaga ndonyo. Alisikiaga nimebambwa akawacha ile kitu yote alikuwa anafanya. Siku hiyo guka yangu alikuwaga ako sawa. Kakuja amechukua madhe, hata hakuna kubonga, nikakujiwa jela. Mara ya first nikatolewa, nikakuja nikarudishwa, nikapewa maneno, nikaanza.
Umeshikwa na ngori gani?
Hiyo ilikuwaga mara ya first kushikwa ilikuwaga stealing. Stealing. Na hiyo stealing si ati ni mimi nilikuwa nimefanya. Stealing ilikuwa imefanywa na watu wengine nilikuwa natembeaga nao. Lakini sasa ikabaki juu hawezi shikwa, mimi ndio naenda na noma yao. Unaona?
Kuja ukatolewa na buda ana babu.
Nikatolewa na babu.
Yes.
Sikusikiaga. Nikakuja sasa, nikashikana na wengine tena, stealing tena. Sawa?
Yeah.
Stealing zikanipeleka peleka kidogo. Sawa?
Yes.
Nikakuja sasa nikashikana na gang. Gang yenyewe, gang sasa nikaanza kuenda gatao. Nikashikana sasa na gang sasa inanionyeshaga manyamo. Sawa, kutoanisha mic. Mic ni bunde ama nyamu.
Nyamu.
Naonyeshwa kutoanisha fire tray, fire pin. Naonyeshwa kila kitu. Sasa hapo ndo nikaanza kujuaga, haya hapa kuna show ingine. Nikiwa huku huku nikashikana na wahuni wa hii area, walikuwa wametambulikana mbaya. Wakaanzaga kunibebeshaga hizo vitu zao. Juu ukiingia kwa crime au ingia kichwa kichwa unakuwa gari crooked. Sawa, ndio unapeleka wanarada, unaona vile kanatembezagwa. Kaanzaga kupiniagwa na bebea wasee nyamu. Kiwa nimevaa nguo za shule.
Hii time bado kijana mdogo.
Sasa hata huwezi nistukia, nimebeba nyamu za watu. Naenda naweka mahali nimeambiwa, alafu nakaa mahali niliambiwa nikae. Nijionee scene. Sasa nikaanza kuona scene vile zinaandaga, sawa. Nikaanzaga pia hiyo time mwili ina grow, sawa, na pia akili bala ikue nafikiria, nikaanza kufikiriaga ujinga. Nikaonaga hiyo crime ndio sasa benefit. Nikatamanigi pia mi nijaze namba, sawa. Kuna mabuda fulani wawili walinitrain. Kwanza huyo buda ni mbaya sana kwa Kigonyi. Yeye ndiye alinitrainigi kwanza kirae.
Akaona nani kunianzisha kunitrain, nime catch up immediately. Hapo hapo hata aliambiaga hiyo jeshi, huyu hataki zaidi, huyu mimi nimequalify na yeye. Unasikia huyu ni pande ya dere. Sasa kuna huyu mwingine sasa, yeye ndiye alikuwa anaekaga hasa maamari. Sasa alikuwa anajua nikiona kibunde nitastuka, nikaekeagwa. Sasa yeye hakuwa anajuaga naendaga ghetto, nakutana na jeshi yangu huko huko, pia niko na jina, sawa. Nikafunguanishaga nyamua kwanza, kumfunguanishia nyamua kada ya huyu ni kabisa sasa kabisa, sawa. Sasa ikakuwa mimi nimeincludiwa kwa mboka, tukafanyaga robbery, ndio tulitokaga hiyo area, lakini blunder ni tulishikwa afterwards. Jua nini? Wenzangu waliingiwa na tamaa, bala waingie ingie, walirudi ile place tulikuwa tumefanya scene, na mimi nilikuwa nimeingia ingia nikapoteaga kama mwaka na simi, nikafikiriaga noma iliishaga, kumbe majamaa walibambagwa na walisimamishaga noma, wakasemaga kuna mmoja wao alipeanagwa pesa police station akatole kwa sinu, walikuwa wanne na saini watatu.
Katolewa.
Kwa hivyo wangeomba hii koti isimamishe kesi mpaka mi niletwe kwa mahakama ndio kesi iendelee. Kwa hivyo waendelee na kesi, ikakuwa warrant imetolewa. Si mi nimetoka zangu hiyo siku nilikuwa nimepotelea juu kusafiri. Mi nilikuwa nimeanza kupenda kusafiri, nilikuwa kwanza nikiwa mtoi bado nilikuwa na desire yangu ni kusafiri safiri, sawa. Sasa nilikuwa nishaenda Tanzania, Pemba, Zanzibar. Nikaona hii nimekaa, acha niende nione familia. Sasa hiyo hata sijaingilia mambo ya dragi, acha nikaone familia, nione vile wako ama rada iliishaga noma hii. Oh, nilifanya blunder, nilitokeaga karibu na stenje, kumbe mambanga wananiona. Sikuendaga far, nilistukaga nimepigiagwa moja ya juu pa pa pa. Kuangalia nilijua nikifanya anything stupid na ule sanse atanishanda. Hivyo hivyo nilikuwa nililala tu chini juu nilikuwa najua ni nini anataka kufanya. Akakuja mbio, mwenzake akakuja na yeye amemfuata, ausikia angenipiga. Huu mwingine nilimwambiaga usimgonge, anatakikana na koti, usimgonge, anatakikana na ko. Sasa mimi nimekabambwa nikapelekwa Mbwenya. Mambo sasa nimepelekwa Mbwenya, sasa nafikiria sasa ni noma ya kushikwa na imposition juu sasa hiyo nilikuwa bado na nyamu yangu. Sasa ujue ningejiguza tu angenishanda na ingekuwa ni ukweli juu ningepigwa katava, hiyo si mbonoko, ningeonekana niko nayo. Kwa hivyo juu nilikuwa najijua, ndio nililala immediately na mkono, si kujaribu kufanya anything stupid ati unajua ukipigiwa juu na ujue ni wewe, ukanyage step mbili ama akubambe akuambie ugeuke uende, ujue ni kugonga na kugonga. Sasa vile alinipigiaga na vile niligeuka nikaona vile wamejiweka, nilidoze, unaona? Na juu nilikuwa najua ile kitu niko nayo, kwa hivyo si kujitingisha, niligoja mpaka akam. Sawa, after ameambiwa ndio huyu mmoja kuniguzaguza akasikia kitu. DCI akosagi gloves, akaeka gloves, akashika ile nyamu akaeka kwa pepa. Kwanza alishika na kitambaa, wakiwa naenda mwenzake sijui alikuwa na kienvelope akakiweka hapo nda. Sasa ndio ile bude ipelekwe dusting nini, ionekane ishaifanya noma ngapi, unaona? Sasa mimi nimepelekwa Mbwenya, nafikiria mimi nastakiwa in position hapo, nastakiwa nashikanishwa na wenzangu na ile robbery. After imekaa siku hiyo ndio gava ikuwa nashughulikaga na watu wa mada ama robbery, watu wa kibambwa, sawa.
Sasa mi after sasa nimebambwa kushikanishwa. Sasa after sasa nimesomewa tukiwa kotini, sasa ndio niliona nimeshikanishwa na wenzangu na nawajua na najua ile kitendo nilifanya nao. Hapo hata sikuleta zogo, ni hata sikutaka kuuliza nani alisimamisha kotini akasemaga mwenzenyu, sikutaka juu nilijua hiyo ndio inaletaga chuki. Na mimi before nifanye kitu, God uni help, ala unichongoza, ola ala hajaanza saa hii. Na kulingana pia na mokoro na familia pia walikuwa wananiombea. Mimi nilikuwa nasema pia ni blessings zao, unaona. So after tumepelekwa Ndonyo, hiyo ndio sasa ilikuwa mara ya first kuingia main Kamiti. Ile ni ya hela buda. Kamiti, ukiona mtu anakupeleka jela, huo ni ile design ameshindwa kukumada. Walai. Ameshindwa kukumada. Anakutafutia kanjia aone vile unaweza dedi. Juu kaa main kuna mahali panaitwa Kenfa. Kenfa Simba mbili. Ukiingia kwanza hapo kwanza unapagawa. Hapo ndio unajua wewe ni serikali sasa. Hapo uko kwa mali ya serikali. Hapo ndio umekaba. Unasikia kama Sansi wamesema wale wamemaliziwa mali ya serikali, unashindwa mali ya serikali ni nini? Nyinyi wote ni mali ya serikali. Kumbe mali ya serikali ni yule amenyongwa, anawekwa kanda. Kwanza huyu anakujaga ameingishwa, anapelekwa condemn. Nyinyi mmekaa hapo mnakaba. Sasa mnaanza tero ingine safi. Kabla sasa ugawe manyumba nini. Sasa mimi kabla nikuje nijue vile kuna tembezagwa, niliingiaga nikakuwa kaa fala. Lakini nilikuwa nishaambiagwa na jamaa fulani, ukiingia ndonyo, kama unavuta sigara, kama unavuta bangi, kama unavuta kitu yote, hata chakula usitake. Juu hizo ndio zitafanya maisha yako ikuwe worse ndani ya je. Kama huna uwezo wa kujisimamia hizo vitu, unaweza mpaka olewa. Mwanaume mwenzako anakuoa, na kuna kuja askari anasimamia hiyo harusi. Askari anasimamia harusi, umeolewa, we ni mali ya wenyewe. Sasa hizo vitu ndio nilikuja kwanza juu nikiwa falafala nikazikata. Juu nilikuwa nishaanza kuvuta tundom. Kwa siko nimeingililia fegi tundom. Nilienda nikasari kila kitu. Kiroma ni ile napewa ration, naridhika nayo. Mahali ya kulala pale ni lazima ukuwe na pesa. Kama huna do utalala viudu. Hizi ni jela zingine hizo. Main utalala mzuri juu kila mtu kule ako na do. Kamiti. Kamiti kila mtu ako na pesa. Sawa. Vile tu niliingiaga kwanza, kitu ya kwanza nilistukaga. Sikuwa naongeaga na wasee. Sasa wacha sasa ukienda kotini, mnaenda na wasee, mmeenda wasee 10, mnarudi watu 5. Hawa wengine wamenyongwa, wawili wamewachiliwa, ama mnarudi watu 3. Hapo unagojeka muda, ulikuwa unagojeka, unakuwa msika hapo hapo, unaanza kuhara juu sasa una imagine hii kesi yako na uliifanyaga na ina muongozano itakuwa aje. Sawa. Familia yangu ilipigana, kapigana, kapigana. Hapo sasa ndio sistangu aliolewagwa, alipataga ule drug trafficker. Hapo ndio sasa nili-involve na ali-involve na life yangu. Juu hapo ndio nilimjuliaga nikiwa ndani. Juu after wameshikana ndio aliambiagwa kuna mjamaa wao ako jela na alifanya ugangster.
Kiangalia sura akaona sasa hiyo siku nimechomwa, nilikuwa mlami kweli. Akaona huyu jamaa sinaweza fanya kitu na yeye. Jamaa umauru yake akafanya juu chini. Sijui vile kulienda, mi nilistukaga mokoro wamesikizana na mwenye tulikuwa tumefanyia noma, akarudishaga zile vitu tulikuwa tumefanya no madha aka withdraw noma na tukatema sisi wote.
Nyinyi wote wanne.
Unaona hiyo siku tukitoka, niliambia hiyo jeshi yangu, majamaa, unaona hivyo tumetoka jela, ujue serikali saa hii inatuwinda na ujue sisi ni magangster. Saa hii gava inajua sisi ni wahuni, tusipobadilika buda, walai tunaweza kosana sisi wote tupate tumededi. Kakuwa we Brown kwenda wewe unakuwaga umeingizia wewe, unaona wewe unakuwaga umeingizia. Yani nikiongea kuna wajango hapo wawili, sitawataja majina, walikuwa wananikomea kweli. Mi bado ni yankee. Buda after kutoka
So mlikuwa mmenyongwa.
after nimetoka nilifolingi kuna kadem kalianzaga kunifuata fuata. Sikuwa na ile mambo ya madem sana. Mimi mwenyewe nikaona sitakaa huku, nikahepaga. Si nilikuwa nakwambia nilikuwa napenda kusafiri safiri. Nikaibiaga madhe to do. Mimi huyo Mombasa. Kuliko nikae Mombasa nikaenda nikakaa Malindi. Majengo. Nikakaa, nikakaa.
So na yule demu wako.
Nimehepa, hata sijabeba hata huo dem, nimehepa. Si nimemwacha huku. Mi nimehepa. Kurudi sasa ndio nilikuja kujua kuhusu kujuana na ule in-law wangu after nimetoka, na akinitoa niliambiaga, "I wanna show you another business. I don't want you to be doing these silly jobs." Juu kwake yeye anajua gangster hiyo ni stupidity. Yeye anajua pesa na ajui kuchukulia mtu kimabavu. Yeye ni obtainer bado, yeye anachukua na fraud watu nini, lakini yeye achukui pesa kwa mtu kimabavu kaa sisi vile tunachukua. Sasa hapo ndio sasa nikakujaga nikaanzaga kuondokeaga maisha ya hiyo urobbery, lakini bado nafanya ugangster bado tukiwa tunajuana tu, hata sijaingiana na yeye, nimetoka bado narudi kwa street, nakutana na wahuni wenzangu, bado tunafanya manoma. Unapata ingine nimekumbwa, hata sitaki wajue, sawa. Hiyo ingine sasa niko inda noma zingine za ududu, nimeibia watu simu, nikashikwa kijingajinga, unaona? Yani nilikujaga nikaona sasa hii ni ufala, nikarudi nisikize sasa home vile nikaona sasa madhe akakuja akanitafuta akanionyesha nataka urudi mboka, nataka nikufurudi mahali ulikuwa unafanya kazi, nataka umalize ile wera ulikuwa unapenda sana. Ikanirudisha umechanic. Nikiwa mechanic sasa nimerudi kutoka Mombasa, wenzangu hata hawakumaliza miezi kadhaa, mmoja aligongewa hapa, mmoja akagongewa huko Los Paradise na mwingine hapa, wote. Mimi kwa hii geng ya hapa mi ndio nilibaki, lakini kuna mabuda walikuwa ni mageng bado saa hii wana survive. Kwa nini? Walichezaga smart na hiyo story ikaisha.
Ikaisha.
Saa mimi nilikuwa nacheza ufala, nataka kitu sitawahi pata na ni kuumiza watu, unaona, ni kuumiza wasee, unaona. Hapo sasa after nimerudia mechanic, si nikaanza kuasa, Nakuwa kama mtoto mzuri, sawa, kama mtoto mzuri, nikaanza kurekebika, mpaka watu wakaanza kuona yenyewe nimeanza kurekebika.
Maybe
Hapo nikiwa hapo na trainiwa ile umechanic, ndio sasa ule bradhangu in law aliona nimeanza kuwa kujirudisha sense yangu. Sasa ndiye akanivuta, akaanza sasa kunipea wasee wengine wananifundisha, sawa, lakini sasa nashindwa wananifundisha nini juu most of the time ni kusafiri. Mi nafurahia juu mi kwa nature yangu napenda kusafiri. Naona hii napelekwa hata nje ya nchi hii, nabambika aje. Tunaenda, tukienda tunakaa na madoo, tunaenda tunakaa na madoo. Siku moja ndio nilibambaga jamaa moja nikamuuliza, "Oe rada, I want you tell me, ni Nigeria, I want you tell me the truth. Why do we always go, we come with money, and that money, when we are near to reach, you give me? How? Kwani, and that money I'm taking to my in-law. What's going on here?" Sasa ndio alikuja akaniambia, acha kuwa fala, acha ujinga. Wewe sasa ndio tunakuonesha rudi na tunakuonesha vile kanatembeaga. Mimi ndio nitakuwa macho yako, mimi nakufundisha. Mimi ndio nitakuona kila mahali una move, nitakuwa mimi ndio security yako. Sasa huyu sasa ananione,
kuonyesha.
kamwambia security, what are you trying to mean? Kanionyesha, you will see, I'll show you the product now. Na hiyo story tukapeleka do.
Ikaisha. So brother in law yako alikuwa tribe gani ama alikuwa mcountry gani ama alikuwa mzee wa wapi?
In-law wangu ni Mkongo, lakini ni genius. Mkongo akuwaga nimemrank mbaya, akuwaga nimemtolea salute juu zile vitu alikuja kunionyesha, hata kama alikuwa ananikataza, alinionyeshaga vitu sikuwa na expect nitawahi ona ama msee anaweza nifanyia kitu kama hiyo. After sasa ni tukapegwa safari moja ilikuwa niipeleke Botswana, lakini sasa Botswana si ndege, ni road to road. So ndo tu safari nilikuwa napenda sana, naona hii tunaenda na discover. Mimi sasa kila saa ilikuwaga niko na tudo sawa, naona na safari safiri, tunaishi mahoteli bigi bigi. Sasa after tumeenda sasa ndio ule mjamaa sasa security ndio aliniambia, today is the day you know what I was telling you, your in-law what deal he deals with. Alichukuaga mabaga akaziwekeleaga hapo kwanza, akanifungulia brr. Nikaona ma tape. Sasa naona kitu imefungwa na ma tape, nashindwa hii ni nini, nikichukua naona hii haina kakaa chumvi na narudisha, naona hii mi sijui ni drug, mi nachukulia tu ni product tu hizo. Sasa ule sasa security ndiye aliniambiaga ni nini, sawa, na akanipelekaga na mtaratara vile kunaendaga. After sasa nimeanza kuqualify, nikaanza kutumwa tu safari utu tua huku
Local.
utu tuloko, nikakuwa sasa mimi na penetrate vile inaenda, sawa, juu nilisema kuanzia mbele drug inauzagwa na cartel. Cartel inakuwaga imeweka mpaka gava kwa mfuko. Saa hii ndio nimeona gava imeanza kuwakalia, lakini hapo hiyo enzi mi nilikuwa najua cartel yote imeweka serikali kwa mfuko, juu movement zote nikienda, juu hata ukipeana mapassport nini mingi zile nilikuwa natembea nazo ni mafake passport.
Fake passport. Lakini zinapita. Sawa? Kwa nini? Ni kitu imeenda, ni kitu mpaka ule anajua. Kwa hivyo yeye anachukua na kuangalia, naona ni wewe, anagonga. Hata akitaka kuendelea zaidi, anagonga ukiwa ume.
Umeenda.
Sawa? Sasa kuanzia gava na wale wafanyikazi wa port, airport, mahali popote kuna boda, si kuna gava, hao ndio wanakubaligi hiyo kazi yote iendelee. Juu ni watu sikuwa na expect naweza kutana nao, mabigi yani nakutana na mabigi unashangaa, ai, kwa life yangu ningewahi kukutana na wasee kama hawa. Yani unalewa, unakaa chini na madon, mabigi wa gava, sawa, ndio uweze kuenda. Kwa hivyo syndicate lazima ikuwe na cartel ako powerful na anajulikana. So mimi in-law wangu alikuwa cartel anajulikana na alikuwa anacheza chini ya maji, hakuwa anajiexpose. Na si kama hawa macartel wengine wanajulikanaga ni macartel juu maposhka, manyumba, mavila kubwa. Yeye alikuwa anajiweka easy, unaona? Hata unge, si nimekuambia amekuwa akitafutwa for a long time. A long time. Si wengi wamediscover sura yake. Na anapitaga kwa hizo airport. Kwa nini? Juu ni cartel. He's still more powerful. He knows the tricks. Wanajua hizo matricks vile ziko. Juu mi nilikuwa nashangaa nikiwa na dawa. Sasa hiyo niko na watu wamejipin. Sawa? Usidanganywe saa hii dawa ati inamezwa, inawekwa kwa viatu, hiyo iliishaga. Inaendaga cartel to cartel. Nimekuambia ni kitu inakuwaga imepangwa. Mbeleni ilikuwaga hostess. Saa hii hostess ilifungwa X. Saa hii kuna mabig pin. Kwa hiyo siwezi itaja juu kuna watu nitachomea picha. Lakini kuna mabig pin kwa hiyo hiyo ndege, kwa hiyo hiyo materminal zinapita daily na wanasema security ni tight. Hakuna tight. Hakuna tight. Mimi nilikuwa na kaa, kuna siku nimekuja na Ian Hans, ni mwenzangu. Yeye tumetoka huko, amepewa dawa, ni sniffer, aniambii yeye ameweka dawa pachupachu, ako nayo kwa mfuko na tuko kwa ndege. Nilishindwa aliingia nayo aje. Na saa hiyo mahali tunaenda kuland ni noma na iko pachupachu. Unajua nilishangaa Ian aliingia kwa choo, mi hata nilifikiria ameimwaga. Hakumwaga, alienda akaisunda.
Choo ya ndege.
Kwa mwili yake. Kwa mwili yake katikati ya matako inaitwa mukarara.
Mkarara.
Ikashika. Maana unajua mimi najua mjamaa ako clean. After tumeclear, tumetoka airport. Fala tukiwa kwa taxi anatoka kwa mukarara ananionyesha what the fuck is wrong with you. Maana ananitolea ile pachupachu, namuuliza Ian, wewe unacheza na life. Mali ingine yote imesundwa, yako iko pachupachu na tumepita. Ian kumbe anacheka juu anaona mimi ni kama bado sijashika vile kunaendaga.
Bado wewe ni fala.
Ni kama sina rada, bradhangu ni tycoon mbaya, ni cartel mbigi. Sawa. Hiyo siku mpaka tulikosanaga na Ian. Ikabaki mpaka hiyo wera nimejam. Juu niliona tuna come safe, lakini huyu mjamaa inakuja tena amepewa mzigo anaiweka Pachupachu aje, na hapa ni mahali dogi inaweza kusense ama detector ikusense, utatuma mpaka zile vitu zingine zote na wale watu wote tumekuja nao wajulikane. Kweli ama si kweli? Lakini sasa yeye anaona mimi ni fala juu sina rada, kateli yangu ina nguvu. So after nimefanya fanya mboka ndio nilikuja kujua, oh, in-law wangu ni big pin, ni big pin. Juu ya nini? Anauza drug akichapa maprezo. Yake ilikuwaga hiyo, anawanyorosha mzuri, na si shilingi 2. Kwa hivyo unaweza sikia nikisema nimeshika 40 million uone ni kama maajabu. 40 million ilikuwaga ni pesa ile nilitaja madhangu ile siku nilibambiwago huku after amewekwa pingu, nilisemaga, nilipigiaga in-law wangu akasema niwatolee kila kitu niko nayo. Na hiyo siku nilikuwa niko na dragi na bunduki tatu na pesa haikai pesa. Niliinuaga bedi ya madhe hivi nikipea masanse, madhe alidunda juu alishangaa analaliaga pesa, dawa na bunduki na ajui.
Najui.
Alidunda hapo pa.
Akafaint. Suppose kidogo umetuambia brother yako, your brother in law alikuwa anagonga maprezo. Alikuwa anagonga mangumi ama alikuwa anagonga nini?
Si mangumi, alikuwa anawaingiza kibiz, alikuwa anawaingiza mabiz.
Hebu tupe scenario moja.
Biz unapata kaa ni biz ya kuuza magold, madiamond, hizo ndio zilikuwa zake big time. Na masample hakuwa anakosa, sample zake pure. Na ujue ukiwa donga uonyeshwe kitu kama hiyo na umepewa kizibo ya kwanza, unaona iya. Kwa hivyo tukatoa hii do, huu jamaa anasema inaweza leta pesa kama hii, wewe unakuwa umejiingiza, unapea in-law wangu do. Wewe ni fala na wewe ni prezo, brother yangu atafanyaje? Awe your country X
Haizi kanyaga.
X. Hiyo ndio sasa imekuwa, hiyo ndio ilikuwa lifestyle yake.
Na hii mother, hii do mother aliona akafaint ilikuwa do ngapi?
Hiyo ilikuwaga 90, ilikuwaga 90,
90M,
90, 90 M.
90 million
Hiyo ndio ilikuwa hapo.
chini ya bed. Cash.
Ndio nikikwambia syndicate iko na nguvu. Juu hata hiyo do ilishikagwa, masanse waliichukua na wakuenda nayo. Sawa? Na sikuenda mahali. Nilishikwa Friday. Saturday saa 4 saa 5 nilikuwa hapa na suti tuxedo na chupa ya John Walker nikiongea mbaya mbaya. Sawa? Wakaona ai, huyu mjamaa mpaka ametoka. Sawa? Aje juu cartel ikiwa ina jina huo mwenye anaiongoza anakuwaga na kila kitu mpaka mahaka. Design huyu huwezi mtrack, kaa gava ina mtrack haimpatagi. Ako na vijana wake hapo, yaani ako na kila kitu na anapanga watu wake. Kwa hivyo hii kazi ndio uweze kushika hiyo do, usifanye umeingizwa kwa hiyo mboka, ufanye we kichwa yako vile unataka. Fuata instructions. Sawa? Sasa ujue mimi nilikuwa nafuataga vile nimeagizwa. Ile squad nimepewa, si ndio nimeisimamia? Nafai stop ya kwanza ni hapa. Ehe, stop ya pili ni hapa. Juu ilikuwaga hivyo. Sawa? Na nachukua do. Sawa? After tushamalizana ni do. Nasonga. Sawa? Tukishamaliza sure Sawa, kila mtu anaenda away, away, away. Sawa, juu si mimi mwenyewe nawapea do. Kila mtu unaona ni aje, hebu angalia, ana confirm na account zake ama mahali amesema awekewe do, anaona do yake imewe. Haya, mambo ya traveling zake kama mahali tuko, anatumiwa kila kitu, unaona huyu ameenda kivyake, huyu anaenda kivyake, huyu anaenda. Nabaki vile Sasa vile vile, kumbe wale ma security, mimi security wangu sikuwaga nao hapa kwa hapa.
Vile vile.
Watu wananiona, yani natembea, yani mtu ako karibu, yani mahali niko wako hiyo area. Hauwezi nikaribia juu hiyo ni do nimebeba ama drug. Kwa hivyo huwezi nikaribia. In every move na kanyaga wako na mimi hapa kwa hapa. Kwa hivyo in-law wangu alikuwa anajua in everywhere ananituma akijua niko secured. Kwa hivyo hakuna vile nitakuja nilete story. Kila kitu inafanyika as way he has planned. Na ndio unaona inakuwaga success kwa hao macartel. Sawa? Kwa hivyo unaweza sikia mtu anataja do ushangae. Sawa? Uone wewe hujaishika do. Mingi haikuwa do yangu, ilikuwa do ya huyo. Sawa? Na hata yeye kuna mzigo pia yeye anaenda anapeana. Ni do mingi lakini sio yako, mnagawana, unaona? Ile kitu, ile maisha inakuwekaga ya drug ni sweet life. Every day it's a holiday. Hautabiki big mansion, big cars, every day you have money. Yani unaona hautabiki, unaona?
So hii time ulikuwa unafanya una push drugs, lifestyle yake ilikuwaje? Ulikuwa unaishi wapi? Ulikuwa unaishi maisha gani? Na
Nilikuwa naishi sweet. Oh, nilikuwa mlami kaparo saa hiyo, mlami mwenyewe zungu.
Si kimbo.
Si kimbo hiyo sasa unaniita kimbo, zungu mwenyewe, zungu mwenyewe.
Yeah.
Naishi Lavington, Loresho, Kiuna, Riverside. Hizo zote si ati nakutajia, Kileleshwa, Muthangari, Valley Arcade.
So ulikuwa on the move, unakaa hapa kidogo usha move.
Unaona? Siwezi, ukiwa katela, huwezi kaa one mansion. Hata in-law wangu hakuwa anakaa mansion moja miezi 3. Kwa hivyo hiyo mansion nakomboa mwezi 2, natafuta ingine na hama, ingine na hama, ndio sikakue najulikana, unaona? Sasa kabla mkuja mnisome rada, mimi nishajitoa. Unaona?
So ulikuwa unaishi maisha fiti.
Mimi hatungejuana baba, hatungejuana na wewe kabisa, hata huku hatungejuana na wa.
Unajaribu kusema
Aya. Mimi ilikuwaga nyumba, gari, sawa, supermarket. Ama mimi sikuwa napenda kukula raha ati kwa maklabu nini.
Mademu.
Pombe yangu kwa nyumba, drug zangu kwa nyumba, bangi zangu kwa nyumba.
Ta.
Kwa hivyo mimi nilikuwa najuaga every day it's a holiday.
So time umeoa ama
Saa hiyo nilikuwa nishaoa, niko na mlami.
mlami?
Lakini sasa mlami afurahii, anafurahia juu niko na yeye, lakini sina time ya ile familia.
Country gani?
Time yangu ni bibi yangu wa pili, dawa.
Alikuwa mlami wa country gani?
Juu drug nayo ukiingia ni wife yako ya pili buda. Sasa alikuwa anakatika juu ya hiyo drug.
Alikuwa wa country gani na mlipatana wapi?
Alikuwa Norway, tulipatana na yeye Mombasa. Ujinga yangu tu ndio alinice tu. Ikakuwa haya, nimepata mlami, alikuwa anafanya na United Nation. Sawa?
Pia wewe time ni mlami.
Udem, nisikudanganye, nilifanya flat. Nilikuwa namuitaga one and only. One and only, one in a million. Juu kama singemuexpose kwa vitu zingine nilifanyaga, bado hata saa hii angekuwa patient na mimi.
Nilimuonesha maisha sikuwa na mtu kaa huyu aone, juu kama hiyo mambo ya drugs angekuwa hata ajue, sawa, angekuwa ajue mambo ya ghetto, juu nilikuwa na hepa, juu niko na gari, naenda naficha gari mahali, naingia ghetto. Naweza kaa ghetto hata miezi 3, si gari nimeificha senti na ilipiaga peking.
So ghetto unadai nini ghetto?
Si dawa zinavuta raha huko, na nimekaa na mavijana, mira yangu nione juu huku West ujue niko alone kwa nyumba na hao watoto, sawa, na dogi. Mtu wa kwanza alitumaga nipende dogi ni huo mama, huo Kilame, huo ndiye alifanyaga nipende umbwa.
Yuko wapi sahi?
Saa hii vile tuliwachanaga alirudigi kwao. Sijai, siwezi kudanganya, mimi nishai contact na yeye tena. Juu hapo niliendaga jela.
Watoi wako
Ako nao.
wako nao?
Hata naomba tu God hii kitu inaenda viral hata anione. Juu naweza mkumbusha vitu mbili tatu na aone yenyewe nimebadilika. Unaona?
Yeah.
Juu bado saa hii ningekuwa bado na yeye. Unaona? Bado ningekuwa tu na yeye. Bado nikapatanaga na kadem kengine tulikuwa nasomaga nako. Kaka fall in love na mimi pia. Nikakuja mimi sipendi ile kupenda mtu alafu nimuumize. Nikampendaga, lakini yake haikuwa true love. She was after knowing what I was dealing with, because even alikuwa ananifuata na watu wa press na Lopena in-law wangu ndio wajue what the hell I always do, because naendaga mamiaka narudi, akienda kunitafuta huku anipati, mi anasikiaga napatikanaga tu, naonekanaga tu tao Westlands na magari. So alitaka kujua. So she was not after love, she was some after intentions to know what I was dealing with and what I was doing. Juu kila mtu hapa nilikuwa namdanganya nafanya kazi kwa United Nation. Sawa?
Ulikuwa unafanya kazi UN.
Juu nakuja nikiwa smart, nakuja na do.
Sasa mtu wa UN.
Nadanganya watu mimi nafanya kazi kwa UN.
So swali lingine Brown, nasikia drugs, when dealing with drugs, blunder ndogo hivi ama uongo ndogo hivi unamalizwa.
Hiyo si ati ni tafadhali. Unaona kaa mimi sasa sinachukua kwa Lord mwenyewe. Lord mwenyewe ndiye ananipea nipelekee hao wana deal na small dealers. Sasa mimi nitakuletea wewe small dealer. Wewe na wewe kuna vile mmepelekana na hawa wasee mpaka unaweza wapea mali kauli. Aende auze akuletee do.
Do.
Ule mtu ule naye small dealer kuna yeye na yeye kuna vile anapeanaga. Yeye pia anakaosa do, anakaushwa na huyu anakaushwa, anakukausha. Sasa unaona huyu Lord ataniambia mimi, which kind of business is this? Na ukisikia Lord amesema hivyo, ujue wewe hiyo ni death warrant umejisainia. Utatumiwa watu watakumada, utakufa kitu kifo yani haitajulikana, inaweza kuwa accident, unaweza patikana kwa swimming pool ama kwa mto, yani unamadwa kitu bure juu ya slight mistake, uongo, pesa inatuma uliwe. So many people have gone missing them because of their slight business, slight mistake.
Kwa squad yako.
Na nikikuingiza mpaka kwa business nilikuwa nakupeleka na rada. Nakwambia kuna mahali mimi siwezi ongea na huu mtu, ni in-law wangu, lakini kuna mahali hata nikambembelezaje atoke kwa sense yake, na wacha afanye Kazi yake, juu pia mi nafuataga masharti yake. Kwa hivyo wewe itabaki umechukua consequences yako. Kama hiyo death warrant umechukua, itabaki umeichukua.
So ukiingia kwa story na drugs lazima uchukue oath.
Si oath, lazima ukuwe straightforward, ukuwe umejituma kwa huyo cartel.
Loyalty.
Loyalty, sawa, na honesty. Hakuna oath, hakuna ati lazima, ni hizo na hizo. Sasa ukiwa hizo ndio utasucceed nazo.